Tunajua tu ule ukweli, hata zile za mbele ni nini, hakuna kitu alishinda, ni ukora tu alifanya. Maana mwizi hatumaini kitu kingine, ni wizi tu. Kwa hivyo tusitazamie kwamba huyu bwana anaweza shinda uchaguzi wowote. Tulijua tu ni uongo. Kwa hivyo huyu bwana ni muongo, hakuna gesi wanapewa. Hata hizo gesi hizo utaona watatumwa watu wakora waje waanze kuvunja nyumba wakichukua gesi zao. Maana mkora ni mkora, brother, usimwamini moja kwa moja. Kuna wezi wataingia wakivunja wakiiba gesi zao. Huyu bwana hapeani kitu bure.
Uchaguzi umekamilika Ol Kalou, kura zinaendelea kuhesabiwa. Sijui uchaguzi huu mkuu wote, uchaguzi huo mdogo unauonaje?
Mimi uchaguzi mdogo wa Ol Kalou nina shaka nao, kwa sababu mambo yanayokuwa Ol Kalou, kusema ukweli, IEBC sijui kama iko macho ama ni kulala imelala. Juu kuna pesa inatumika kinyume ya sheria tunavyojua kikatiba, lakini IEBC haijaongea lolote. Sasa ni katika mchezo ambao refari anaegemea tu upande mmoja. Kwa hivyo majibu yote atakayotokea, kama UDA atashinda ama ashindwe, si tunajua tu UDA akishinda ni ukora umekuwa juu. Sasa ni mchezaji ambaye hana wachezaji, atashindaje hiyo kinyang'anyiro? Na watu wa Ol Kalou tunajua ima fahima watadhihirisha weledi wao kwamba wao wako radhi kutoa hii serikali ya huyo bwana, na kiongozi atakayetoka pale tunajua sisi UDA hawezi, hana tajriba ya kutoa kiongozi pale, pengine kwa njia zingine zozote, na akitoa kiongozi ni wizi tu utakuwa, kusema tu ule ukweli wa mambo.
Wengi wamesema leo ndo itakavyokuwa 2027. Nakubaliana nao ama na?
Unajua mwizi mzuri huwa anajipanga. Huyu bwana amejipanga juu anajua hizi chaguzi ndogo akishinda, chaguzi kubwa endapo ataiba, tukireflect nyuma tutajua yenyewe ameshinda zile chaguzi ndogo. Kwa hivyo ni kujipanga tu huku, akishinda hizi kwa ukora, ile kubwa anafanya ukora itakuwa rahisi. Ukiuliza mwingine atakwambia kama zile ndogo tu ngome za upinzani alishinda, hii kubwa inaweza mshinda kweli? Kwa hivyo ni kujipanga kwa serikali, lakini tunajua tu ule ukweli. Hata zile za mbele ni nini, hakuna kitu alishinda, ni ukora tu alifanya. Maana mwizi hatumaini kitu kingine, ni wizi tu. Kwa hivyo tusitazamie kwamba huyu bwana anaweza shinda uchaguzi wowote. Hata huyu mdogo hashindi, ni ukora ndio ako nao. Kwa hivyo huyu bwana hakuna kitu anaweza kutuambia, na hata hii uchaguzi unaoendelea akishinda, kwa mtu asiyejua atasema ameshinda, lakini kwangu mimi naona ni ukora tu anafanya.
Wengine wanajiuliza 2027 atakuwa na uwezo wa kupatia kila constituency gas, atakuwa na uwezo wa kila mtu apate mattress, kila mtu apate 500 ama 1000.
Mimi kusema tu ule kweli, hiyo uchaguzi mkubwa wa 2027 wa Kenya, yule bwana anaongea mambo mengi, anaweza kutuambia, anaweza kutuchukua hapa akatupeleka kwa mwezi juu, bora tu malengo yake yafikie. Lakini ukweli wa mambo ni huyu bwana hizo gesi anazotoa huko ni watu tu kudanganywa. Acha nikwambie ndugu yangu, huwezi nibia ng'ombe nikilialia unanipea mbuzi alafu unaniambia subiri nitakufanyia. Hakuna, hiyo ni kudanganywa tu watu wa Ol Kalou. Wapewe nini, wapewe nini, hiyo ni kudanganywa. Lakini ukweli wa mambo ni kipande cha kura kisikuje kakutesa kwa muda wote, na hakuna gesi tutapewa. Ushaona, sisi watu wa Mombasa tumedanganywa tu muda mrefu. Wakati tukiongea masuala ya port, alisema yeye kwamba Joho hajasoma, akisema dry port itapelekwa wapi Naivasha. Akiomba kura za wapwani anasema kwamba hawa jamaa waliwaibia nini port wakapeleka. Tulijua tu ni uongo. Kwa hivyo huyu bwana ni muongo, hakuna gesi wanapewa. Hata hizo gesi hizo utaona watatumwa watu wakora waje waanze kuvunja nyumba wakichukua gesi zao. Maana mkora ni mkora, brother, usimwamini moja kwa moja. Kuna wezi wataingia wakivunja wakiiba gesi zao. Huyu bwana hapeani kitu bure. Anayepeana kitu bure ni mtu unamuona matendo yake, lakini huyu bwana akipeana kitu, angalia wewe, tufanye hivi. Miaka 5 ilipita, huyu bwana alidanganya watu Mlima Kenya, akamwaga pesa sana. Angalia chenye anachofanya saa hii, gharama ya maisha, anataka kuregesha kile pesa yake. Na ile uchaguzi mkubwa unaokuja wa 27 ule, utaona vile atafanya, pesa itamwagika, lakini Tutalia juu ataregesha zaidi pesa yake bwana. Kwa hivyo huyu bwana tunadili na mtu ambaye ana njia zote. Unachokula utakitapika, hata kama huwezi tapika utatapika, yeye lazima utapika uregeshe kile ulichokula chake. Kwa hivyo tujue tunadili na nani na tunaweza mshinda mara moja. Huyu bwana asidanganye watu eti wanasema kwamba zitoshe, zisitoshe, sisi lazima zitoshe. Sisi ndio wapigaji kura bwana. Ushakuta? Usidanganye eti hata tupige vipi kura, zikitosha zisitoshe, asikasudi huyo, zitoshe zisitoshe, yeye lazima zitoshe. Kwani hizi kura kama tumepiga sisi tumepita na milioni 2, halafu wao watazitoa wapi zile za kuwa wao waongeze paka nini? Bwana Ruto hana kura, tusidanganyane. Mimi sikumpigia kipindi ya kwanza, ndio nilijua tu nadili na mtu ambaye hanifikishi mahali kokote. Unatangaza amani, umeficha mapanga ni mgongoni. Hiyo ni amani kweli? Huyu bwana hakuna kitu ako nacho bwana. Kwa hivyo hawezi shinda hiyo general election.
Jana alisema yeye ndio fundi wa siasa. Nani fundi sahihi kumshinda? Nani fundi zaidi yake?
Acha nikwambie bwana, yule fundi mwenyewe wa siasa hawezi ongea kitu kama unajua hawezi ongea. Kwani wewe nikuulize, una watoto halafu kila asubuhi ukitoka unamwambia mtoto mimi ndo babako. Si yeye mtoto anajua wewe ni baba juu hata anatumia jina yako. Mimi mtoto wangu anatumia James Kahindi, mimi niko Kahindi, halafu wewe unaniambia mimi ni babako. Hiyo ni swali ya kusema kwamba wewe ni fundi. Fundi haongei bro. Fundi anafanya vitendo ndio uitwe fundi. Yesu alikuwa anafanya vitu, hasemi kwamba mimi ndo mkombozi wenu. Anafanya kitu kinaonekana. Tukuabudu kwa matendo, tusikuabudu kwa kututishia. Huyu bwana hakuna fundi wako nao. Hakuna fundi wako nao. Afadhali mtoto anaanza utajua ni fundi, lakini yule si fundi bwana. Ni mkora. Kuna fundi na ukora. Na ukiona mtu anaregelea kwamba mimi ni so and so, mimi ni so, huyo ni muongo. Eti masomo madogo, nyinyi mna masomo madogo. Kwani mwenye masomo makubwa tuliona wengi sana, hata Kindiki mwenyewe ni profesa, lakini hajasema mahali akasema mimi ni msomi. Lakini yeye anasema mna elimu ndogo. Mna elimu ndogo, tuna maswali kila kitu ako nacho mpaka pale amefikia. Si ukora, si masomo, si bwana usidanganywe na mtu, hakuna fundi ako nao. Hakuna fundi ako nao. Nakwambia tu ule ukweli, hakuna. Hiyo ni kibarua, si fundi. Ni kibarua. Fundi haongei. Fundi ni vitendo.